Tupo kwenye chumba cha kubadilisha mavazi kwa timu ya Bongo Movie ambao wao wameonekana kupoteza ushindi dhidi ya timu ya Bongo Flava. Lakini tupate maoni mawili matatu kutoka kwa baadhi ya walioshiriki katika mechi hiyo kati ya Bongo Movie na Bongo Flava, tuweze kujua kitu gani kilipelekea wao kukosa ushindi dhidi ya Bongo Flava. Labda tuanze kwa Bongo Movie moja ambaye aliweza kushiriki kwenye mechi kubwa. Baada ya sasa kiongozi.
Mambo vipi?
Kwema.
Uko vizuri?
Poleni kwa kushindwa kupata ushindi dhidi ya Bongo Flava.
Unajua wanasema kulegalega sio kufa, kufa ni kuoza utumbo. Na kunguru akimnyia binadamu mara nyingi sana inakuwa si shabaha, ni bahati.
Lakini watu wengi wa Bongo Flava wamesema kuwa maneno mengi yamekuwa yakisemekana kuwa nyinyi Bongo Movie kazi yenu ni kuigiza. Kwa hiyo masuala ya uwanjani kwenu nyinyi imekuwa kidogo ni mtihani. Hebu unawekaje hii katika kuhakikisha kuwa upatikanaji wao wa ushindi pengine labda si kwa sababu ya kitu ambacho wamekizungumza?
Asilimia kubwa ya watu wa Bongo Movie wana vipaji tofauti tofauti. Kama mlivyoona vitu vyangu, mara nyingi wananiita Bigirimana. Maana yake inakuwa na chenga za mauzi, chenga za haraka haraka, napiga kushoto na finya na kulia. Lakini wengi ukiangalia watu wa Bongo Movie pia wana vipaji vya mpira. Kama uwanjani vitu ambavyo vilionekana. Lakini kitu cha msingi kabisa, mara nyingi tumekuja kwa ajili ya kusapoti wananchi. Hii leo ni siku yetu. Kwa hiyo tunatakiwa mashabiki na wapenzi wa Young Africa waone sasa wale ambao wanawapa ladha kwenye runinga, kumbe na uwanjani yaliyomo yamo.
Kwa hiyo nyinyi mmeenda kwa ajili ya kutoa ladha siku ya ushindani zaidi na Bongo Flava.
Ushindani umeona wamepata goli lile, nasema jioni kabisa, goli la dakika ya 90.
Sasa wanahisi kwa nini nyinyi mmeshindwa kupata ushindi dhidi yao?
Ni mbinu, japokuwa wao wametumia mbinu moja inaitwa macho kumchuzi mkono kubwabwa. Kipindi cha pili wameleta wachezaji ambao hawajulikani, hawana nyimbo, hawajawahi hata kuingia studio, hawazijui. Wameleta, mimi mara moja nimemwona mchezaji yuko mbao. Leo nimemuona, namuuliza ndugu yangu unaimba nini wewe? Una singeli? Hana. Bongo Flava hana, hip hop hana. Kwa hiyo wameleta mamluki. Lakini si ukiangalia mbele unakuta Barafu, kulia unanikuta Chopa Mchopanga, unamkuta Rei, unamkuta Jimmy Mafuvu. Tumeleta vitu vyenyewe kabisa. Lakini wao wamechukua wao wachezaji kutoka huko mamluki. Kwa hiyo sisi kiukweli nadhani hatukucheza na Bongo Flava wenyewe. Mamluki.
Hayo ni maneno ya baadhi ya wachezaji ya Bongo Movie, amesema kuwa wamekosa mamluki, wamekuwa na mamluki wengi kwa upande wa figusi zimefanyika nyingi kwa upande wa Bongo Flava na kuweza kupata wachezaji ambao sio rasmi. Labda tupate maoni kutoka kwa mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Poleni kwa kukosa ushindi.
Wale si wamechukua wale watoto wa nani wa Ndondo Cup wale. Wale sio wanamuziki wale.
Lakini wengi wao wamesema kuwa nyinyi hamuwezi, kwa nyinyi kazi yenu ni kuigiza. Na maana hata kile pumzi ya uwanjani hamna.
Hebu sikiliza. Sawa hatuwezi, lakini wangewaleta wale wale wenyewe wakata mauno wale wangekuja. Lakini sasa wameenda kuokota watoto wa mitaani wale wanaocheza Ndondo Cup ndio wamekuja kutu. Tumewaachia kwanza, tumeshachukua vikombe vingi sana kwa kuwafunga wao. Tuliwafunga kwenye mchango wa mabomu ya Mbagala, tukaja tukawafunga kwenye kuwachangia walioathirika na mafuriko. Kwanza hamna hata kikombe pale, unashindania nini?
Bado tunapata maoni mbalimbali kutoka kwa Bongo Movie ambao wameonekana kushindwa dhidi ya Bongo Flava. Labda tupate busara kidogo kutoka kwa mzee wetu. Mzee, shikamoo.
Mara vipi yale?
Kwema.
Salama kabisa.
Leo mmekuwa mkicheza mkikaribisha siku ya wananchi, na kumekuwa kuna mechi ya ukaribisho kati ya Bongo Movie na Bongo Flava.
Wote wa Yanga. Yanga Bongo Movie na Yanga Bongo Flava.
Sawa.
Yeah.
Sawa, labda tuende kwa nini nyinyi, kitu gani ambacho kimewapelekea nyinyi kukosa ushindi?
Kuna vitu viwili. Kwanza siamini kabisa kama timu ile Bongo Flava ni Bongo Flava wale, siamini. La kwanza hilo. Kwa sababu tumeshacheza mara nyingi na kila tulipocheza Bongo Movie tuko sisi tulivyo hivi. Wao kila mechi watu wanabadilika, hao la kwanza. Lakini la pili, kama mlivyoona ile goli, halikuwa haki lile. Ilikuwa offside kabisa. Ni hicho, lakini kiukweli timu yangu imecheza vizuri, imeperform vizuri na ni watu wazima umeona, lakini wametulia, wanacheza mpira kuonyesha kwamba wanaujua mpira. Kwa ni kitu kama hicho.
Wewe ulikuwa umeplay kwenye part gani kwenye timu yako?
Mimi ni mwalimu wa timu.
Mwalimu wa timu.
Mimi ndio team coach.
Na mtu wa fitina fitina kwa upande wa Bongo Movie alikuwa ni nani labda pengine?
Bi Mwenda. Bi Mwenda ndio mtu wa fitina.
Lakini fitina zake hazikuonekana mitandaoni nafanya.
No, unaona magoli mangapi ameshindwa kufunga pale? Magoli mangapi? Hebu fikiria goalkeeper amekuwa magoli mangapi? Akifanya mguu hivi umeondoka. Afanya hivi umegonga mwamba, mkuona?
Lakini wanasema kwa watu wa Bongo Movie legelege wengi hawana pumzi, na ndio maana kitu ambacho kimewasababisha nyinyi kukosa ushindi.
Ni kweli, lakini sasa kama hawana pumzi, nimekuwa tunafungwa dakika moja kabla mpira kuisha. Kama nilikuwa tuna pumzi. Kwa hiyo tunafungwa dakika moja kabla mpira kuisha. Maana yake tulikuwa na pumzi, wangetufunga dakika kipindi cha kwanza tungesema hatuna pumzi.
Yeah.
Ushauri wako basi kwa wananchi kuelekea siku ya ufunguzi ya siku ya wananchi.
Yanga ni ile, Yanga ni nchi. Hili taifa hili liko chini ya Yanga. Angalia bendera zake, angalia rangi zake, angalia rangi za chama tawala, angalia rangi ya nchi hii. Ndio Yanga bwana. Na ndio chimbuko la uhuru wa nchi hii. Tunasema Yanga ni ya wananchi, hatudanganyi. Tunasema ukweli. Na tunajua hata baba yetu mwenyewe kapitia wapi kufika pale, ni kupitia Yanga vile. Kwa hiyo Young Africans ni jina peke yake ndio bali kaitwa Yanga. Wenzetu waliitwa Sunderland, wakabadilisha ndio wakaambiwa sasa waite Simba, ni kitu kingine. Na si hatumwagi damu, nchi ni nchi ya amani. Ndio maana kuna kijani, kuna njano. Hatuna vita, mambo nyekundu tafikiri mtu anataka kwenda kuchinja. Hapa hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga na ndio alama kubwa ya nchi hii ya Tanzania.